Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Amebeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa wanamuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu, kipindi ambacho tunakumbushana miujiza mbalimbali, hasa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kuna muujiza ambao unaitwa muujizatul kubra, muujiza mkubwa ndugu zangu katika iman, ambao ameufanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ni muujiza gani huyo ndugu zangu katika iman? Kama tulivyotangulia kusema ni kwamba kila nabii anayetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anaangalia wale watu wake. Hawa watu kuna kitu gani ambacho wanafanya? Ikiwa hawa watu ni wachawi, wamezama katika uchawi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamleta mtume ambaye atampa muujiza unalingana na ile hali ya wale watu, halafu ule muujiza wa mtume unakuwa juu yao. Hawa vitimbi vyao au mambo ambao uchawi ambao wanafanya unakuwa chini, halafu muujiza wa mtume unakuwa juu yao. Kama tulivyoona katika manabii waliotangulia ilikuwa ni hivyo. Wachawi, Mwenyezi Mungu akaleta Nabiullahi Musa. Zama za Nabiullahi Isa alayhi salam walikuwa watu wanajulikana sana kwa tiba, ni wataalamu, ni madaktari wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Nabiullahi Isa alayhi salam, naye akampa utaalamu wa kutibu kwa hali ya juu. Ile tiba watu wote walikuwa wanashindwa. Anaponyesha al-abrah wal-aqras, mtu ambaye ana mabarango, mtu mwili mzima anakuwa na vile vitu mabaka meupe meupe. Nabiullahi Isa alayhi salam anamshika na mwambia dua, ile hali inatoka. Mtu ambaye ana ukoma ambao zama zetu wanasema kwamba hauna dawa, Nabiullahi Isa alayhi salam anamshika mtu anamwombea dua, ile hali inatoka. Kubwa zaidi alikuja nalo Nabiullahi Isa alayhi salam, mtu ambaye kafa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu anafufuka na kuwa hai tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni miujiza ya hali ya juu. Anachukua ndege au ubumba, udongo anaotengeneza inakuwa mfano wa ndege, alafu anapuliza, Mwenyezi Mungu anajalia ule udongo na kale kandege kalivyotengenezwa ka udongo wa ndege ya udongo inakuwa inaruka, inatembea. Nabiullahi Isa alayhi salam akikuangalia tumboni anajua umekula kitu fulani, anakuambia. Hii ni miujiza ambayo alipewa Nabiullahi kutokana na watu wao. Na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona zama wale watu waliokuwepo katika mji wa Makka, Waarabu, Makuraishi, makabila mbalimbali, walikuwa ni wataalamu.
Walikuwa ni mafusaha, mabulagha, watu ambao ni mafasaha wa maneno, mashairi. Mtu anaongea mashairi 300, mashairi 500, maneno mistari ile inafikia yale mashairi kutokana na ukubwa wake yanabandikwa katika Alkaaba. Watu walikuwa ni mafaswaha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na kitu ambacho kitakuwa ni tahadi ya kushinda ule ufasaha watu wote. Akampa muujiza wa Qur'an, muujizatul kubra. Muujiza wa Qur'ani, ndugu zangu katika imani, Waarabu wenyewe ambao ni mafaswaha, ni mabingwa wa lugha, wanaisikiliza Qur'ani wanasema haya si maneno ya kawaida, si maneno ya kawaida, si maneno ya binadamu. Wenyewe wameshazoea maneno yao ya kawaida tu. Wakiangalia mashairi yao, wakimwangalia ngamia, kwa hiyo wanamtungia mashairi. Walailin kamauji lbahri arkha sudulahu alayya bianwai lhumumi liyabtali fakultu lahu lamma tamatta bijauzihi wa ardafa ijaza wanaa bikalkali. Haya ni mashairi mfano. Alafu anasikiliza qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Anaona haya maneno hayalingani na haya maneno, ni tofauti baina ya mashariki na magharibi. Anasema haya maneno si ya mwanadamu, haya maneno haya kuna mtu ambaye si, kuna sehemu ambayo yametoka, si maneno ya kawaida. Ndugu zangu katika imani, sasa baadhi ya Waarabu walipoona ya kwamba maneno anayoyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawawezi wakayafanya, hawawezi wakaleta mfano wake, ikabidi wafanye nini? Ikabidi waanze kumtuhumu kwamba hayo maneno yeye mwenyewe ndio anayatengeneza. Sasa ikiwa yeye anayatengeneza, basi na nyinyi tengenezeni maneno kama hayo. Wengine wakasema rajulun bihi jinna, huyu ana jini, huyu ndio anakuwa anamletea hayo maneno. Kwa hiyo watu wakajikusanya kama katika zama za Maka, wanawambia we Muhammad, we haya maneno unayosema haya, ikiwa tatizo lako unataka ukubwa, basi sisi tutajalia we ndio uwe mkubwa wetu, lakini utuache na mambo yetu tuendelee tunayafanya ya kuabudia masanamu. Na kama unataka mwanamke, basi sisi tutakutafutia mwanamke ambaye ni mzuri kushinda wanawake wote wa Kiarabu, ndio atakuwa mke wako. Na kama una matatizo ya akili, basi sisi tutakutafutia daktari bingwa ambaye atatibu hayo maradhi ya akili. Kama una jini linakusumbua, tutamuita mtaalamu atakutibu, utuache na mambo yetu. Baada ya kuona haya maneno ni ya hatari sasa, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie hao wanadamu, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Israi aya 88, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuambia hao wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na wanadamu.
Kabla ya majini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu ndio ambao walikuwa ni wabishi, wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini majini wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yao waliposema inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Majini wanasema ya kwamba hii Qur'ani ni ya ajabu kabisa, tumemwamini Mola wetu na wala hatutomshirikisha na chochote. Majini Waislamu. Wanadamu wanakanusha. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, sema wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia hao wanadamu, la inijtamaatil insu wal jin, laiti wanadamu wote wakajikusanya sehemu na majini wote wakajikusanya sehemu, ala an yatu bimithli hadha alqurani, walete mfano wa hii Qurani, la yatuna bimithlihi. Mwenyezi Mungu anakataa, hawatoleta mfano wa hii Qurani. Wanadamu wakae sehemu yao na majini wakae sehemu yao. Wanadamu walete mfano wa Qurani na majini walete mfano wa Qurani. La yaatuna bimithlihi, hawezi wakaleta mfano wa Qurani. Mwenyezi Mungu anasema walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama wakawa wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe, wanadamu wanasaidia wanadamu wenzao, wanadamu wanasaidiana na majini, kwamba tufanye kitu fulani labda tutafanya, tutafanikisha. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema haiwezekani. Hii ni tahadi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba Qur'ani ni muujiza wa hali ya juu. Mwanadamu kiumbe wa aina yoyote hawezi akaleta mfano wa Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, hao makafiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno yao ndani ya Qur'ani ya kwamba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, am yaquluna taqawwala bal la yu'minun falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, katika surati Tur aya 33-34. Wanasema makafiri ya kwamba haya maneno anayosema Muhammadi sallallahu alayka ya Rasulallah, maneno ambayo mwenyewe tu ndio anajisemea, anaungaunga maneno alafu anatamka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia basi na nyinyi sasa leteni sasa mfano haya maneno kama nyinyi ni wa kweli. Ikiwa haya anayosema Muhammad ni ya uongo, nyinyi sasa semeni ya kweli ya kweli tuone. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya takasuru maahum ila ashru suwari, sura 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Hud aya ya 13 ya kwamba am yaquluna iftarah qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayatin wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Wanadamu wanasema ya kwamba haya maneno ambayo anayasema Muhammadi ni uzushi, kayazua, maneno ya uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha ya kwamba huyu ni muujiza, haya si maneno ya uongo, si maneno ya kuzuliwa. Mwenyezi Mungu anasema waambie walete ashar suwari mithlihi, walete sura 10 mfano wa hii Qur'ani, sura 10. Sura 10 mfano Alhamdu, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul Qul a'udhu birabbin nasi, tabbat yada, idha jaa, qul hal kafiruna, inna a'tainaka, araaita na liila. Sura 10 mfano wa hii Qur'ani. Tena Mwenyezi Mungu anasema muftarayatin, na nyinyi mzizue. Ikiwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mnasema amezua hizi sura, basi na nyinyi leteni sura tu 10. Tena na nyinyi mzizue hizo sura 10, ziwe ni za uongo uongo, ikiwa ninyi ni wa kweli. Na mtake msaada, muombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala awasaidieni katika hiyo, katika kuleta tu sura 10. Sura 10 wakashindwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tanazala ila surati, sura 10 tena Mwenyezi Mungu akasema hapana, sura moja. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yunus aya 38, am yaquluna iftarah qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin. Sura moja. Mwenyezi Mungu ameanza, mlete mfano wa Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, mlete kitabu ambacho kipo kama Qur'ani. Wakashindwa. Mwenyezi Mungu akamwambia walete sura 10, wakashindwa. Mwenyezi Mungu sasa anawaambia walete sura moja tu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sura imemalizika. Leteni sura moja tu ya mfano wa qul huwallahu ahad au sura yoyote ndani ya Qur'ani. Wakashindwa. Wakashindwa. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu anasema fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Surat al-Baqara aya 23-24. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia makafiri, anawaambia wanadamu ambao hawamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ikiwa mnashaka, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mnashaka kwa haya ambayo tumemteremshia mja wetu aliyoteremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu, basi leteni sura moja tu. Leteni sura moja, wadi'u shuhadaakum min dunillah, na mtafute mashahidi, mtafute wasaidizi wawasaidieni mpaka sura moja ipatikane, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Mwenyezi Mungu analeta tahaddi, anawaambia kwamba fa in lam taf'alu, ikiwa hamtoweza kuleta mfano wa sura moja, hata mkitafuta wasaidizi hamuwezi. Mungu anasema walan taf'alu, kamwe kabisa hamtoweza. Ikiwa haiwezekani, Mungu anasema fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara. Kwa sababu gani hamuokopi moto? Moto ambao sifa yake, kuni zake ni watu na mawe. La ilaha illa Allah. Ni moto wa ajabu ndugu zangu katika imani. Moto kuwaka kwake ni watu na mawe. Ndio Mungu anasema ikiwa hamuwezi kuleta mfano wa Qur'ani, kwa sababu gani hamuokopi moto wa Mwenyezi Mungu?
Fattaqu nnara allati waquduha nnasu walhijara uiddat lilkafirin, uokopeni moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, moto ambao uiddat lilkafirin, umeandaliwa makafiri ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu wala kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Mungu anasema wanadamu uokope moto. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu anatahadharisha, anatoa tangazo, anatoa tahadhari Mwenyezi Mungu ya kwamba wanadamu wauokope moto wake. Moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali, ndugu zangu katika imani. Moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali, ndugu zangu katika imani. Ukisoma katika vitabu ambavyo vinazungumzia habari za motoni na watu wa motoni na moto wa Mwenyezi Mungu namna ulivyo, wallahi zinatisha ndugu zangu katika imani. Ni habari nzito. Viwiliwili ambavyo wanadamu wanavyo haviwezi vikavumilia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii miili ambayo wanadamu wanayo sio miili ambayo wataingizwa katika moto wa jahannama. Ni viwiliwili vidhaifu, haviwezi vikavumilia moto wa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu siku ya kiyama atakuwa na maumbile mengine, maumbile mengine ambayo yataweza kupambana na ule moto wa Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hivyo ataungua, atakuwa anapata adhabu. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na habari za watu wa motoni, ndugu zangu katika imani, ya kwamba ngozi ya mwanadamu inafahamika, ngozi ukubwa wake, yani nyembamba, yani ukitoa hii ngozi unafika kwenye nyama. Sasa anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ngozi ya mtu wa motoni ukubwa wake sawasawa na mtu ambaye amepanda juu ya farasi alafu akaanza kukimbia na yule farasi kwa muda wa siku tatu, usiku na mchana, mchana na usiku, usiku na mchana, mchana na usiku, usiku na mchana, mchana na usiku, muda wa siku tatu. Ule ukubwa ule, yale masafa yale, ndiyo ukubwa wa ngozi ya mtu wa motoni. La ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah. E Mwenyezi Mungu, tuepushe na moto wako wa jahannama. Mwenyezi Mungu, tuepushe na moto wako wa jahannama. Mwenyezi Mungu, tuepushe na moto wako wa jahannama. Ndugu zangu katika imani, angalia ukubwa wa kutembea na farasi, tena ile farasi inakimbia kwa muda wa siku tatu, ukubwa wake ndiyo ngozi ya moto ndiyo ngozi ya mtu wa motoni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim. Jino moja la mtu wa motoni, jino moja, ukubwa wake ni sawasawa na mlima wa Uhudi. Mlima wa Uhudi ambao unapatikana Madina, ule ukubwa wake ndio jino moja la mtu wa motoni. Sasa mtu atakuwa na kichwa cha ukubwa wa kiasi gani? Kwa sababu gani watu wamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Imefikia mwanadamu anaambiwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kila mtu na moto wake bwana. Wewe ukitaka kusali wewe sali bwana, kila mtu na moto wake. Mtu haogopi. Unatamka maneno machafu kama hayo. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio akawaambia makafiri, ikiwa hawezi kuleta mfano wa Qur'ani, basi wamuogope Mwenyezi Mungu, waogope moto wa Mwenyezi Mungu, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo toka zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanadamu wameshindwa kuleta mfano wa Qur'ani. Kwa hiyo mpaka zama tulizonazo ndugu zangu katika imani, hakuna mwanadamu yoyote ambaye ataleta mfano wa Qur'ani. Hakuna mfano wa Qur'ani hatoleta.
Hajatokea na hatokei na wala hatatokea. Qur'ani imebaki ni hivyo hivyo, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimejaa miujiza mbalimbali, miujiza aina tofauti tofauti ambayo imetokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani ni miujiza wa unaitwa inshiqaqul qamar, mwezi kupasuka. Huu ni moja miongoni mwa miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani, na miujiza ambayo imemtokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, huu muujiza Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani katika Surati Al-Qamar. Mwenyezi Mungu ametaja kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Mwenyezi Mungu anasema iqtarabati saatu wanshaqa al-qamar wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir wakadhabu wattaba'u ahwaahum wa kullu amrin mustaqir walaqad jaahum min al-anba'i ma fihi muzdajar hikmatun baligha fama tughni an-nudhur. Ndugu zangu katika imani, hii surati al-Qamar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mambo mengi. Ameeleza miujiza mbalimbali ambayo iliwafikia manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, muujiza wa kupasuka mwezi. Ndugu zangu katika imani, Makuraishi wametaka muujiza kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu akamuonyesha, akamletea muujiza wa mwezi. Ndugu zangu katika imani, ilikuwaje? Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaelezana katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atuingize peponi sisi pamoja na wake zetu na watoto zetu na mashehe zetu na wazazi wetu. Insha Allah tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.